Na mtazamaji wa Ayuza TV, tumefika hapa katika kituo hiki cha kulea yatima ambacho kinafahamika kama Thanks Coming Home, ambako kituo hiki kina zaidi ya watoto 35, lakini pia kuna tofauti, wengine wanakaa nyumbani, lakini wengine ambao wako hapa ni zaidi ya watoto 15. Na tumefika hapa kuzungumza na moja kati ya viongozi wa kituo hiki kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo wanaendesha kituo hiki hapa na kufahamu zaidi taratibu zao kwa ujumla. Endelea kuwa nasi je wa Ayuza TV, kama nilivyokuambia hapo awali kwa leo tumejoin pamoja na taasisi ambayo inafahamika SICA kuja kuwasaidia na kuwaona wadogo zetu, watoto wetu hapa katika kituo cha kulea yatima kinachofahamika kama Thanks Coming Home. Na mbele yangu nakutana na moja kati ya kiongozi ambaye anatuambia yeye anaitwa nani na hatimaye tuelezee namna wanavyoendesha kituo hiki cha kulea watoto yatima. Naam, habari yako?
Asalamu kabisa ndugu yangu. Kwa jina naitwa Bwana Joshua Moses Msimbazi. Vile vile mimi hapa ni kama ni manager wa Family House. Na kituo chetu tulianza toka mwaka 2014 ndio tulipata usajili kamili wa kituo hichi cha kulelea watoto yatima na ambao wenye maisha magumu. Kituo chetu tunaendesha katika mfumo wa aina mbili. Tuna ambao tunaita Family House ambao ni care point ambao mnaishi nao kama familia. Alafu kuna wale tunaita fosters ambao wale tunawafikia majumbani kwa wale wa ndugu ambao hawajiwezi. Anakaa na bibi babu, lakini hali yake sio nzuri. Wale vile ni watoto wetu, lakini watu tunawacha kule kwenye jamii zao, lakini huduma kadhaa tunapofanikiwa na si kupata tunawapelekea wale. Huo ndio mfumo ambao tunaendesha katika kituo chetu. Hapa katika Family House huwa tuna mtindo wa kukaa na watoto 15 au zaidi, inategemea na sisi. Wakati mwingine huwa tunaletewa na ustawi wa jamii watoto wengine. Kwa hiyo tunaendesha mfumo wetu huo, watoto wetu hapa wanakaa katika mazingira ya adabu, kuheshimiana, wanasoma wote na wote wanaishi katika system ambayo ya kumfanya hata kesho kesho kutwa akitoka hapa anaweza kuishi sehemu yoyote.
Naam, kuanzia mwaka 2014 mlipopata rasmi kuweza kuendesha kituo hiki na mpaka sasa hivi rasmi kabisa na watoto wangapi na wanaosoma shule ni wangapi?
Watoto wetu hapa ndani kwenye Family House kwa ambao ndio tunaita tunakaa nao kabisa hawako 15. Na wale ambao wako kule nini wako 25. Juma mpaka sasa tuna watoto 35 ambao hao wako registered na sisi. Maana tunawafikia na wao wanafika hapa nyumbani kwao. Kwa kuna wakati huwa tunawachukua na kuweza kuwaweka pamoja ambao tunakaa nao, tunakula pamoja nao, kwa wanapata muda na sisi tuko tukiwa nao pamoja hata kama wako nje. Lakini hao waliokuwa ndani tuko nao kila siku. Na kwa maana yake tunawalea kama familia. Maana kwa mahitaji ya kila siku, na watoto wote hawa wanasoma. Kasoro mmoja tu ambaye tumeletewa kidogo ana tatizo ya akili, huyu ndo tunamfanyia mpango kumpeleka shule maalum. Lakini wengine wote waliobaki wanasoma, na tuna mwingine mtoto wetu mmoja ambaye alipata nafasi ya kwenda kwenye shule hizi za Mama Samia ambazo ziko Kisarawe, kula anasoma sekondari na anasomea ufundi. Kwa hiyo tunahakikisha kila mtoto anaofika katika kituo chetu apate elimu ile kwa ajili ya kujiendesha maisha yake.
Na pengine mnatumia njia gani sasa kuweza kuwapata watoto au pengine mnaletewa na ustawi wa jamii, na ni njia gani ambazo haswa mnazitumia ili kuweza kuwadhibiti hawa watoto?
Watoto kupata ni kwa sababu tunaishi kwenye jamii, na kwenye jamii serikali zetu za mtaa, kata zetu wanajua familia ambazo zinaishi maisha magumu. Umeelewa? Kwa kuna wakati tuna trace wale watoto kupitia ofisi za serikali kuweza kuwapata wale watoto. Na vile vile serikali nao wakipata huko watoto ambao wametupwa wamefanyaje, huo napata bahati ya kuletewa nao hapa vile vile. Kwa mara nyingi tunashirikiana sana na serikali ili kufanikisha watoto wao kupatikana katika kituo chetu.
Kuna vijana wengi na watoto wengi ambao wako mtaani sana na wanatamani pia kufika katika vituo hivi, lakini pia kutokana na mazingira kama nilivyoelezea hapo awali, mnakuwa na watoto zaidi 15 na mna watoto wengine ambao wako nje na hapa, lakini ni familia moja. Je, wale watoto ambao wako mtaani na wanahitaji kufika hapa, wanaishi katika mazingira magumu, pengine ni watoto yatima, wengine hawajafahamika, mnawafikiaje pengine kutoa ushauri na waweze kuwashauri waje katika nyumba moja hii?
Kikubwa kituo viko vingi sana Tanzania. Sisi moja ya vituo ambavyo tunalea watoto. Kwa sisi tukibahatika mtoto ambaye yupo katika kata yetu na ana hitaji la namna hiyo, huwa sisi tunamkaribisha. Umeelewa? Kuja kufika hapa na atapitia procedure zote za serikali. Procedure zote za serikali maana yake atapita serikali za mtaa, kata, and then tukipata sasa uthibitisho kutoka serikali kwamba huyu kweli muhitaji, basi atafika, sisi tunampokea kama mtoto na tunaanza kuishi naye.
Kumekuwa na changamoto nyingi sana katika vituo vya kulea watoto yatima, pengine usajili, halikadhalika pia watu wengine wanakuwa wanasema hawa sio, wanafanya tu biashara. Je, hili liko vipi kwa upande wako?
Ni kweli watu ambao wapo wanakuwa tu na vituo vya majina au vya mkononi, wanaendesha wao kwa ajili ya kupiga hela zao, lakini si kituo chetu. Ni kituo ambacho unafika na unaona kama wewe mwandishi habari umefika umeona asilia watoto wako hapa na wanasoma na tunaishi nao. Umeelewa? Kwa hiyo hichi ni wale ambao wanafanya hivi kwa kweli si hali ya kibinadamu, kwa sababu unawadhulumu watoto ambao wanahitaji wapate msaada, wewe unajifanikisha mwenyewe. Hilo jambo si njema na wala halistahili. Kwa hiyo ni vizuri sana, vizuri sana ni vituo ambavyo wewe kama kweli umeamua kusaidia watoto, make sure unafika kwenye vituo, unawasaidia watoto, wanapata msaada kwa vituo ambavyo viko vimesajiliwa na ambavyo vina watoto ndani yake. Lakini hawa jamaa ambao wanakuambia na vituo wako barabarani hawajui, hawa kweli si watu wema. Lakini sisi ambao tunalea na watoto unafika unawaona na sehemu unafika, hii ndio hadma yetu na ndio tunachokipenda kukifanya.
Kwa kumalizia, mheshimiwa, pengine wito wako sasa ni upi kwa mamlaka husika pamoja na jamii kwa ujumla?
Cha msingi tu serikali, vituo ambavyo tunalelea watoto yatima watupe na sisi nafasi kubwa ya kuweza kutusaidia. Kuna wakati sisi wenyewe tunaishi kwenye nyumba ambazo zimepangwa, tuna kodi, tuna watoto waende shule kila siku, nauli, wale chakula, mahitaji, huduma za kihospitali. Hizi zote zinakuja kwetu kwa sababu wenyewe tunajiendesha wenyewe na marafiki na baadhi ya makanisa wanaokusaidia, umeelewa? Lakini hii yote tunahitaji sengine na sisi serikali tushike mkono kutusaidia sehemu moja nyingine ili kufanikisha ya makusudio ya watoto katika maisha yao.
Mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana kiongozi. Karibuni sana.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Ayuza TV, huyo ni mmoja ya viongozi ambao pia anasaidiana katika kituo hiki hapa. Ameelezea mengi sana kuhusiana na namna ambako kituo hiki kinaendesha, lakini pia ameomba mamlaka husika kuweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Na kuna watu ambao wanajiita wana vituo vile vya mkononi vya barabarani, basi si jambo zuri, isipokuwa wao wana vituo maalum ambako kweli hata watu wakifika wanaona kweli wanahitaji msaada na watoto pia wanaona vizuri zaidi. Hii ni Ayuza TV na mimi ni Abu Ramadhani. Hadi hapa hatuna la ziada na kutakia siku njema na kwa heri.